Kwa majina naitwa George Kirimi Kariithi. Mimi ni mkaaji na mzaliwa wa kaunti ya Isiolo. Nilizaliwa sehemu zile za Mwangaza mwaka wa 1982. Nimelelewa hapa katika mji wa Isiolo. Baba yangu ambaye ni Kariithi, mama yangu pia ni Justa Kabiritho. Nimesomea hapa tu kaunti ya Isiolo mwaka wa 1997 nikafanya class 8. Kwa majina naitwa George Kirimi Kariithi. Mimi ni mkaaji na mzaliwa wa kaunti ya Isiolo. Nilizaliwa sehemu zile za Mwangaza mwaka wa 1982. Nimelelewa hapa katika mji wa Isiolo. Baba yangu ambaye ni Kariithi, mama yangu pia ni Justa Kabiritho. Nimesomea hapa tu kaunti ya Isiolo mwaka wa 1997 nikafanya class 8. Mwaka wa 2001 nikafanya form 4 na pia mwaka wa 2006 nikafanya mambo ya diploma kule katika chuo kikuu cha Kemu University. Vile vile nimelelewa, nimekuwa katika maisha ya hustling. Sijapata kazi ya ajira ya serikali, nimekuwa katika ajira zangu mimi mwenyewe, ile ambayo tunaita self employment. Na nimefanya kazi mingi, nimefanya kazi za mijengo, nimefanya kazi za watchman, hakuna kazi ambayo sijafanya kando na kuwa na yale masomo. Lakini hata hivyo matumaini yangu nimekuwa nikitumania kwamba siku moja nitafanya kazi na serikali na labda nitasaidia kwa njia moja ama kwa njia nyingine katika taifa letu la Kenya. Nimekuwa mwanabiashara, mtu wa kuuza vifaa vya ujenzi, vitu kama mawe, vitu kama simiti, vitu hizi vitu ya constructions. Vile vile nimekuwa mwanasiasa, nafanya pia siasa kando na hiyo, na niliingia siasa mwaka wa 2013 ambapo niliombana nafasi ya MCA katika kaunti ya Isiolo, nafasi ya MCA katika ward ya Wabera mwaka wa 2017 ambapo niliingia katika kile kinyang'anyiro, tukafanya siasa, ingawaye kura yangu haikutosha, watu walinipigia kura mingi, lakini ikawa haikutosha. Tukakuwa katika hiyo maisha ya siasa, biashara, maisha ya siasa na biashara. 2022 pia niliwambania hiyo nafasi bado ya MCA, na watu wetu bado wakaendelea kunieleza kwamba Kariithi, hata ingawaje kura haijatosha, 2027 bado tutakuwa na wewe. Sasa niko katika hiyo hali ya mambo ya biashara na siasa. George Kariithi pia ni mzee, ni mzazi, niko na familia, niko na watoto ambao wanasoma. Actually kijana wangu saizi yuko Moi University akifanya mambo ya medicine na I'm proud of it. Vile vile mimi ni mtu ambaye nina interact na watu. Naishi katika kaunti ya Isiolo, niko na kwangu pale Mwangaza, ninakaa na watu vizuri, nashiriki katika kanisa la Anglican ama ACK, na kule ndiko kule ambako nina interact na Wakristo wenzangu. Kaunti ya Isiolo tuko na Muslims, tuko na Waislamu na tunaishi kwa njia ya amani, tuna interact na wao. Mimi ni mtu wa kila mtu, Ninaweza kunipata kwa vikundi ya vijana, utanipata kwa vikundi ya kina mama, utanipata kwa vikundi ya wazee, tukijaribu kufanya hamasisho, kufanya civic education, kuhakikisha kwamba vijana wetu wanakaa vizuri, wamama wetu wanaendelea vizuri. Mahali kuna mizozo tunajaribu kuketi, tunasuluhisha ile mizozo, na pia vile vile kuhakikisha ya kwamba society inasonga vizuri pasipo na mizozo ya misosano ya vita ama mivurugano. Vile vile mambo ya familia, kuhakikisha kwamba familia zetu zinakaa vizuri. Kile kilinivutia kuingia kwa siasa ni kwamba kwa miaka mingi nilitamani sana kwamba kuwa kama kiongozi ambaye niko mbele ya wananchi wengine, hasa vijana wale ambao ninaona wengine wanataabika mambo ya kutafuta kazi. Kama mimi mwenyewe nilitafuta kazi Kenya mzima, nimetafuta kazi Nairobi, natafuta kazi Mombasa, sehemu za Kenya hata Mandera nimetafuta kibarua, na nikaona kumekuwa na challenge, ingawaje kuna kuanga na nafasi za kazi, lakini kama una mtu wa kushika mkono, mara nyingine kama ni kijana wa msichana, kama ni kijana wa mvulana anataabika. Na kile ambacho kilinivutia zaidi ni kuona ya kwamba niko na capacity, niko na uwezo ambao nikipata nafasi ya uongozi, especially uongozi katika assembly zetu, hata national government, hata county assembly, ninaweza kuwakilisha watu wetu vikamilifu katika serikali na kuhakikisha kwamba resources ambazo zinakuja katika county zinaweza kumsaidia mpaka yule mwananchi wa chini. Vijana wetu wale ambao wamehitimu, wale ambao wako na talent, wale ambao wamepitia masomo yao vizuri, wanaweza kupata nafasi ya ajira hata katika serikali. Kwa hivyo wito wangu ni kuona ya kwamba nikipata nafasi ndani ya serikali, ningesaidia mtu ule wa chini angalau kujihisi kwamba yeye yuko mahali.
Shida moja kubwa sana ya Wabera ni gani? Moja.
Shida kubwa moja ya wakaaji wa Wabera, Wabera hawana title deeds, umiliki wa ardhi. Watu wetu ambao Wabera iko within the CBD, watu hawana umiliki wa title deeds. Na wito wangu ni kwamba siku moja ambayo nitawahi kuwa ndani ya serikali, nitahakikisha ya kwamba watu wetu wamepata hatimiliki. Elimu, sisi Isiolo hatuna university. Siku moja kama Mungu atanisaidia, nitajaribu kulobi tuone ya kwamba kama Isiolo tunaweza kupata chuo kikuu ambacho badala ya watoto wetu kwenda mbali nchi za nje kama Nairobi, Mombasa, sehemu za nje, angalau tunaweza kuwa na institution ambayo inaweza kusaidia watu wetu huwa wanapata masomo yao hapa karibu. Nikipatana na gavana wa kaunti ya Isiolo Bwana Guyo, nitamueleza ya kwamba yeye ndiye gavana wa kaunti, alichaguliwa na wananchi wa Isiolo, akae karibu na wananchi. Wananchi wa Isiolo wako na kiu, wako na tamaa ya kuwa na gavana wao hapa karibu.
Na Ruto.
Ningekutana na rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Ruto, ningemueleza ya kwamba yeye ni rais na yeye kama rais awache promises, awachane na promises ambazo hawezi kutimiza. Afanye kitu kidogo ambacho kitaweza kumgusa mwananchi, ambacho kitaweza kumsaidia mwananchi. Nafurahia sana kuishi maisha ambayo ni maisha ambayo ya kumcha Mungu. Napenda sana maisha ambayo ya yale life yangu vile ambavyo naishi maisha ambayo ya kumuogopa Mungu na maisha ambayo ya kupenda watu na maisha ambayo hayana matatizo na mashida kama ya magonjwa ama matatizo mengine ya kufungwa hata jela, mambo kama hayo. Ningefurahia sana maisha ya kuwafikia malengo yangu na kusaidia wananchi wa kaunti ya Isiolo na especially Wabera wote. My favorite food, mi napenda tu githeri. Nikipata githeri niko sawa sawa, ama nipate ugali greens, mimi niko sawa. My favorite drink, mimi nikipata white coffee Nikipata uji niko sawa sawa. My favorite artist wetu wa Kenya, napenda sana nyimbo za Sara, anaitwa Sarah Kiarie. Napenda sana nyimbo za huyo mama, ni nyimbo nzuri. Vile vile napenda nyimbo za vijana wetu wale ambao wanaimba hapa. Kuna kijana wa Isiolo hapa ananifurahisha sana, yeye anaimba vizuri. Kijana tunamuita Kamale. Napenda sana nyimbo za Kamare. Kamare ni kijana ambaye anaimba vizuri, ni kijana mzaliwa wa kaunti ya Isiolo, kijana ambaye namjua hapa, na nyimbo zake ni nyimbo nzuri, nyimbo za kuentertain vijana wetu, na namuombeanga sana aendelee na aendelee vizuri. Ningeambiwa nitafute nichague leo. Already tulifanya uchaguzi. Kuna William Ruto bado ako kwa kiti, lakini kwa leo hii Wamunyoro na William Ruto. Wamunyoro anaambia Wakenya yale masuala ambayo yanaweza kumsaidia. Anasema sikiza ground. Vile vile tungemwambia rais asikize ground. Kwa hivyo Wamunyoro ako sawa.
Yes.
2027, kwa kusema ukweli, tumekuwa katika nchi ambayo tunafaa tuwe na uhuru, tuwe na democracy. Democracy ambayo tulipigania, katiba ambayo tulipigania, tupewe uhuru wa kuenjoy katiba yetu, tupewe uhuru wa kuenjoy democracy yetu. IEBC ambao wameletwa na serikali, sisi tuko na imani na IEBC iwapo watafanya ile kazi ambayo inakubalika kulingana na ile mandate ambao wamepewa. IEBC ni independent, waachiwe wawe independent. Hakuna mtu ambaye anafaa kumanipulate mambo ya IEBC, na IEBC nao wafanye kazi yao bila kukua compromised na wanasiasa. Kama ni uchaguzi, waje tuwe na uchaguzi ambao uko huru. Kama ni risoti za rais, wacha zitangazwe kwa njia ya uwazi, njia ambayo haiwezi leta vita ama utata katika taifa letu. Mimi niko na imani kubwa ya kwamba 2027 nikija raudi hii, wananchi wetu wa Wabera wataweza kunipokea, watanipea kura zao, siweze kutosha raudi hii, maana nimekuwa katika kinyang'anyiro 2017 bado niliwaomba, 2022 niliwaomba, na wananchi wananiambia Kariithi, wakati wa Mungu ndio wakati mzuri. Naamini ya kwamba 2027 ndio wakati ya ule ambao wananchi na pia Mungu ameamua kunipatia nafasi ya MCA niweze kuwasaidia watu wetu, niweze kuwakilisha watu wetu katika County Assembly, na tuone mahali ambapo tunaweza songesha gurudumu la wananchi wetu waweze kusonga mbele kimaendeleo na pia kibiashara. Swala langu la mwisho ni kuambia wakaji wa viongozi wa kaunti ya Isiolo, especially wale ambao wako ndani ya serikali, wawache kupiga siasa ambazo hazina maendeleo. Tunataka kuona siasa ambazo zinawaletea wananchi wa Isiolo maendeleo, zinawaletea maji, zinawaletea elimu bora, zinawaletea street light vizuri, zinaleta drainage nzuri, zinaleta mambo ya ajira kwa vijana wetu, zinaleta pesa ndani ya kaunti. Waache hii siasa duni, siasa ya malumbano, siasa ambayo ya fitina, siasa ambayo haituletei maendeleo. Viongozi muheshimiane vile wananchi waliwaheshimu wakawapatia kura zao, hata nyinyi mfanye heshima kidogo ya kuonyesha.